Answar Sisters ni chama gani? Hiki ni chama ambacho ni kikongwe sana. Kilianza kama tukikumbuka, yani sisi sote, kilikuwa kiko katika early 70s, mwanzo mwanzo wa mwaka 1970 huko. Chanzo cha hiki chama kilikuwa, walikuwa waanzilishi ni kina marhum Maalim Said bin Ahmad, akaanza kuwaita wasichana kuwafundisha mambo ya dini. Baada ya yeye ikawa ni hapo Answar Masjid, Masjid Answar. Yeye pamoja na almarhum Maalim huyu Maalim Said bin Ahmad alikuwa na Sheikh Abdurrahman Khamis, ilikuwa WAMI wakitusaidia, wakisaidia hiki chama. Na WAMI ilipokata basi ikawa sasa ni ikabidi sisi wenyewe tusajili chama kama Answar Group ama Sisters. Ilikuwa twauliza, yani twauliza msaada wa fedha ili tupate kualika hao hao wasichana ambao waja kujifundisha mambo ya ilmu. Yani kila mmoja akaingia kwenye profession.
Naam, Answar Sisters, mimi mwenyewe kibinafsi nimepata my role models ni kina Sister Asia. Nikiwaona nikishangaa, kumbe hivi Waislamu waweza kuwa va mabuibui, wakawa ni manase, wazungumza Kizungu, na sisi ni walimu, twaona kule mashuleni mambo yanavyofanyika, mambo ni mabaya sana, kwa sababu watoto hawapati fursa kama hizi za kuona ma TV, vipindi, kusikiliza maredio. Ndio tukaanza na Ukhti Shwali tukizungumza zungumza, hebu tuwaitane jamani wale mahawati wote, turudi tuangalie hawa watoto wetu tutawapa nusra vipi.
Huwa twasema that youth, they are the future. But what about say present? Ni sisi, we already the youth here. Ndo tuiwache hii iharibike. Mujtama ndo uharibike, tusifanye kitu tungoje paka tapozeeka ndo tuanze kufanya. So for us tukasema, why don't we modernize this dawa? 'Cause tuko na competition with the other side, eh? Wala tuseme wameharibika ndo washaisha manini. Utapata kuna group fulani, watu fulani, they're organizing a trip, a mixed gender, wanaenda. What are they doing? All that maasi na nini, it's all portrayed there on the internet. So watoto wadogo wanakuwa matured very early kwa sababu ya pressure outside, that pressure that society give them, that you need to have this, you need to be like this. They see people on the social media and that is what they follow.
I think wanakuwa exposed.
Hawajui the reality. Very, very good.
Yeah.
Wanakuwa exposed, hawajui the reality life of any how real things are there outside. Ndo tunakosa watoto wengi, subhanallah. There's so much that is happening in social media that as Muslim, especially Mombasa, utasikia maneno mingi, tunaitwa majina mingi.
Sana.
So you come, unasema tumekosea wapi? Where did we go wrong? What is this? How do we help them now?
Tumekuja hapa kirasmi kualika wanawake watakao kuja pale Islamic Center. Almuhimu uje na murua wako na hijabi yako, adabu na heshima. Hatuombi, lakini tutakuwa na kibengi pale. Yeyote atakaye kusaidia, manake yote haya yalozungumzwa yanahitaji pesa.
Pesa kweli.
Yote yanazungumzwa. Lazima hawa wageni wawekwe mahali siku tatu, manake ile Friday na Saturday na Sunday. Twalisha chakula vipindi vitatu, wahitajika maji, wahitajika wapishi wenye kupika. Chakula tayari tushakitaja, lakini na wale wafanyaji kazi pia. Usafi muhimu sana, na mara nyingine tuwapa, yani si mara nyingine tuweka mpaka hifadha in case mtu amepatikana na hedhi yake pale, maanake ni wasichana wote.
Kweli. Inshallah.
Kwa hivyo wasichana kuanzia umri wa miaka
Na tatu.
13 tuwatarajia hapo.
13.
Kwa hivyo wafukuzeni majumbani, muwape fea waje Islamic Center. Wallahi asubuhi mpaka saa 10 ama 11 atatoka na faida nyingi. Msichana akiingia hana ruhusa kutoka pale Islamic Center. Tunataka sisi mwanzo tuarifiwe, na ikiwa kina mama wako pale waje na mama zao, alafu watupigie na simu.
Kumetokea jambo fulani ama namhitaji huyu, kumekuja wageni, kumetokea mgonjwa, basi tutampa ruhusa. Lakini hatutaki watu wakisha kuingia, hatutaruhusu msichana wako atoke. Sisi tuko pale tunataka kuwarekebisha watoto wetu. Maanake sisi pia ni masulia. Waislamu ni masulia ya mtoto wa Kiislamu mwenzako. Kwa hivyo hata mtoto halelewi na mtu mmoja na baba na mama. Jirani pia ni mlezi, mpita ndia pia ni mlezi. Kwa hivyo ikiwa mtoto ataingia pale ajulikana yuko kwenye Answar group, yuko kwenye convention, yuko pale kuanzia saa hii mpaka saa hii. Kwa hivyo akitoka sisi ndo tutaulizwa. Swala zitakuwa hapo hapo, usiseme wenda kutawadha kwenu nyumbani waja kuswali ama wenda kula, chakula kitakuwa hapo hapo. Kwa hivyo wewe ni kujitayarisha na kitabu na kalamu. Ukija utukue points, utukue notes, tujifundishe kuandika, tujifundishe kunukuu, tujifundishe kusoma. Kwa hivyo na nyinyi ikiwa mna msaada wowote mwataka kutupa, maanake tuwakodisha mpaka magodoro, mpaka masufuria, mpaka wapishi. Yataka pia mufikirie na hawa ni watoto wetu. Lazima, na ni wageni wetu, lazima tuwalishe. Kwa hivyo chochote ulicho nacho.
Naam, kwa sasa tutatumia paybill ya Gulf Bank 985050 ama 5050 alafu 08000 ambao ni 8000 hiyo 82201.
Kwa hivyo na Answar Sisters hatutaki ife, insha Allah haitokufa. Na sisi tuwahimiza nyinyi mnaotusikiza na mnaotuona hivi sasa katika mtandao wa Al Ihsaan TV, basi mtusaidie kwa msaada wenu na nuilieni sadaka. Maanake sadaka ile ni ya watoto wa Kiislamu, akina mama wa Kiislamu, na wakija pale hawatoki bila ya faida, wanapata faida nyingi ya uchaji Allah, uchaji Mwenyezi Mungu.